Medali za mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022 Dar Young Africa. Sasa hivi medali za mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021 2022 Dar Young Africa.
Mara 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africa tayari wameshaanza kupokea medali, mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini pia viongozi wa Dar es Salaam Young Africa nao pia wako katika foleni.
Na kumkabidhi
Namuona pale Senzo akiwa na furaha kweli kweli. Hii ni dream come true, tunaweza tukasema hivyo. Nabi kocha huyu wa wananchi Dar es Salaam Young Africa anaenda kuvalishwa medali pale, lakini kocha Kaze, lakini kocha viungo pia naye anaenda kuvalishwa medali ile.
Tunaomba picha ya kwanza itakuwa ni ya wachezaji.
Kocha wa magolkipa wa Dar es Salaam Young Africans nao pia wanaenda kuvalishwa medali zile za ubingwa.
Itakuwa ni
Namwona mtu mbali pale Deus Kaseke akiwa na furaha kweli kweli,
management, mtasubiria, naomba tufuate utaratibu.
akiwa na akisema sasa nimekuja nyumbani lakini nimeondoka na kikombe. Ukame baada ya miaka 4. Feisal Fei Toto, hii ndio mara yake ya kwanza kuchukua kikombe hiki, hivyo kwake ni historia kweli kweli.
Tolewa muda mfupi uliopita. Picha ya kwanza
Naona anaenda kupiga nalo picha pale, lakini kama haitoshi utamwona Dr.
kwenye jukwaa pale wachezaji maafisa wa benchi la ufundi tu, viongozi wengine wa klabu ya Yanga watajumuika kwenye picha itakayofuata baada ya hiyo.
Shindo Msola naye pia akiwa amevalia mavazi yake rasmi kwa ajili kwenda kupokea ile medali ya ubingwa.
Tafadhali tuzingatie maelekezo haya.
Lakini tunamwona Engineer Hersi Said naye pia
Rudia tena, picha ya kwanza, picha maalum, picha kwa ajili
akipeana mkono hapo na
ya klabu na mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC itahusisha wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi pekee.
anaenda kuvalishwa ile medali yake, naye pia amekuwa akifanya kazi nzuri sana karibu mechi zote za wananchi Dar es Salaam Young Africans amekuwa akitembea na timu kwa pamoja.
Viongozi wengine wa klabu ya Yanga watasubiri kwa ajili ya kupiga picha pamoja baada ya hiyo picha ya kwanza kuwa imekamilika.
Haji Sande Manara akiweka mikogo pale, naye pia anaenda kuvalishwa medali.
Tafadhali tuzingatie maelekezo haya.
Viongozi hawa wa Dar es Salaam Young Africans bado wanaendelea kupokea medali zao, medali za ubingwa. Hii ndio raha ya shangwe hilo.
Mabingwa
Umeona Haji Sande Manara akiwa na viongozi. Engineer Hersi Said naye pia ana furaha kweli kweli. Lakini namuona Mshindo Msola
Tafadhali zoezi la kuvishwa taji limekamilika, basi tusogee nyuma ya jukwaa ambalo wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi kwa ajili ya kusubiri picha ya kumbukumbu.
naye pia amevaa tracksuit zake zile. Mwaisa ana furaha kweli kweli. Hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo ana vibe baada ya miaka 4 akiwatumikia wananchi kwa heshima kweli kweli. Sasa ni wakati ambao anaenda kupata medali yake, anaenda kupata kikombe hiki katika ardhi ya nyumbani.
Tafadhali sana viongozi, tunaomba tuendelee na zoezi linalofuata. Ili ni mwito rasmi Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania
Lakini haitoshi, utakuwa unaona jinsi ambavyo
ndugu Wallace Karia.
Jose Moloko akiwa na vibe lake pia. Utamwona pale kapiteni Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia akijaribu kidogo kuchukua picha za kumbukumbu. Inasomeka vizuri, bingwa wa NBC Premier League Dar es Salaam ya Afrika. Bendera ziko mbili pale tayari, shamla shamla unaziona namna hiyo, kunapendeza kweli kweli. Hivi ndivyo wananchi Dar es Salaam Young Africa wanachukua ubingwa, wanatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022.
Sadi Kabizi ambaye ataenda rasmi
Hakika inapendeza kweli kweli, inapendeza hii, inavutia sana. Hizi ni shamba shamba hapa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, ambako wananchi Dar es Salaam Young Africans leo tarehe 26 Mei wametangazwa rasmi na wametawazwa rasmi na wamekabidhiwa kabisa mali.
wa Yanga Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace
Bana, tumeona jinsi ambavyo Mwamnyeto akipasha kabla ya kwenda kuchukua kile kikombe.
Kombe mgeni rasmi
Naam, tumehesabu sasa Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji huyu ambaye ameitumikia kwa mafanikio makubwa kweli kweli wananchi Dar es Salaam Africans, lakini ndiye nahodha kwa heshima. Bana, ona jinsi ambavyo anatembea kwa mikogo hiyo, akirusha miguu, anawaambia mwali huyu hapa, mwali ni huyu. Maana raha sana hiyo, kombe limeinuliwa bana. Hii ni furaha kweli kweli, wananchi Dar es Salaam ya Africans. Haji Sunday Manara anatoa machozi ya furaha, anatoa machozi ya furaha, anatoa machozi ya furaha. Jezi yake imeandikwa nambari 28 mgongoni. Engineer Hersi Said akiwa naye pia ana furaha kweli kweli. Hapa linapigwa dance, nyimbo hii maalum kwa ajili ya wananchi Dar es Salaam ya Africans kuwa ubingwa wa 28 kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Hili ndilo kombe jipya. Vibe imeanza sasa.